Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, ndugu zangu waandishi, jamii mnayoiona hapa ni Waislamu wa Gongo la Mboto. Imekuja kadhia inayohusiana na makaburi yetu hapa, na hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa kama miaka 6 iliyopita, wakati wa utengenezaji wa reli ya mwendokasi. Walikuja wahusika hapa wa halmashauri na wakatuomba kwamba wanataka watoe sehemu ya makaburi kwa ajili ya kuwezesha barabara au reli ya mwendokasi ipite. Pamoja na kwamba walikuja si kwa heshima, kwa sababu hili ni eneo ambalo ni wakfu wa Waislamu na kila wakfu una usimamizi wake. Walikuja kwa njia ile, tukafanya harakati ambazo mpaka wakatuita, tukakaa nao, wakasema watatupatia eneo lingine mbadala. Baada ya hapo tukakubaliana, wakafanya vile. Lakini baada ya hapo aliondoka na kimya, hakuna lolote lililofanyika. Tukadhani kwamba watapata fundisho kwamba kumbe eneo lina wasimamizi, lina waangalizi. Hili ni eneo imetolewa katika mikono ya Waislamu, wakaikabidhi wakfu kwamba hili ni eneo litumike kwa Waislamu, na wasimamizi wa masuala ya Waislamu katika kila eneo ni vituo vyao. Kituo chetu ni msikiti huu hapa Gongo la Mboto. Lakini majuzi tunasikia kwamba kuna taarifa kwamba wenye makaburi hapa wameambiwa kwamba waje siku ya Alhamisi saa 4 kwa ajili ya kufanya tathmini za makaburi yao, na baada ya hapo lijengwe soko hapa la machinga. Sasa tukaona hii ni kule kuzidi kuto kwa dharau Waislamu. Mara ya kwanza tulikuambia ni hili ni eneo ambalo linamilikiwa na Waislamu, linasimamiwa na Waislamu, ni mali ya Waislamu, wametoa kwa ajili ya Uislamu. Lakini leo wanakuja tena kwa njia hiyo hiyo. Tukasema hapana. Tumeweka fence hapo, tumezuia eneo hili na leo tunafanya usafi. Kama kuna jambo lolote ambalo linahusika na eneo hili, basi viongozi wa Waislamu wa eneo hili wajue na lijulikane hilo jambo kupitia kwa viongozi wao. Huwezi kuongea na kila mtu, na kila aliyezika hapa si kwamba amemilikishwa ardhi ya hapa, amewekwa hapa kwa ajili ya stara, kwa ajili ya Waislamu. Sasa kuna watu ambao hata hawapo katika mkoa huu wamekuja, wametuomba, wamezikwa hapa. Hata wakati wa kufukua makaburi yale ya mwanzo, kuna mengine hayakupata wenyewe kwa sababu eneo hili ni eneo wakfu kwa Waislamu. Sasa tunasema hivi, hili eneo ni la Waislamu. Kama kuna lolote linatakiwa kufanyika, waonwe viongozi wa Waislamu, waambiwe na Waislamu wajaribu kutafakari, waone nini kinaweza kukaendelea baada ya hapo. Lakini si kwamba hakuna uongozi hapa, si kwamba ili eneo liko wazi tu kwamba kila anayetaka kuja afanye anayotaka kufanya. Mbona makaburi mengine yanastiriwa, yako makaburi mengine mijini huko, na kama ni thamani, eneo la mjini lina thamani kubwa zaidi ya ardhi, mbona hawafanyi hivyo? Sasa tunasema hivi, eneo hili linamilikiwa na Waislamu na Waislamu wana uongozi wao Gongo la Mboto. Kama kuna lolote ambalo linatakiwa lifanyike hapa, wa viongozi wa Waislamu waonwe na waambiwe na watuangalie Uislamu wetu unasemaje juu ya jambo hilo. Mimi nitaka nitoe ujumbe huo, na wale wote ambao wako hapa ni watu ni waumini wa Gongo la Mboto, ama walioko nje huko labda ni hao walioitwa na hao waliowaita. Lakini tunaona kwamba nchi yetu hii serikali inajua kwamba kuna wenye dini zao na wanaheshimiwa. Kwa nini sisi hatupate heshima hiyo kutoka kwa hao watendaji wa serikali? Hatujui kwamba serikali juu, yani vyombo vya serikali huko juu vimetoa taarifa hii kweli?
Fuad Abdullah Hassan ni imamu wa msikiti unaitwa Masjid Ansar Sun, eneo la mashine ya maji. Nasema kwamba baada ya mazungumzo yote yaliyozungumza na aliyetangulia, hili eneo ni la wakfu ambao wametoa Waislamu, na utaratibu wote maiti wanapokuja kuzikwa hapa lazima wale viongozi wao, wale wenyeji wao watoe habari katika uongozi wa wakfu wa Waislamu. Kwa hiyo hili eneo lina ulinzi wake, lina uongozi wake. Sasa tunashangaa kwamba hawa mabwana ambao wamepita katika nyumba moja moja kuwaita watu waje kutathmini maiti katika makaburi zao, hilo halifahamiki na si utaratibu wa kiserikali wala si utaratibu wa kidini, kwa sababu unawaita watu alafu unawashughulisha, wanaacha shughuli zao, wanakuja na sisi uongozi hauna habari. Nafikiri ili eneo sio halmashauri ya serikali, sio halmashauri.
Kama na kwa nini makaburi ya Waislamu tu ndio yatumiwe katika kutengeneza mambo ya maendeleo, kujenga soko au madrasa? Kwa nini asifanye maeneo mengine? Maeneo mengine yako wazi hapa. Kwa mfano hapa tuna eneo la Sungura paliko wazi la serikali. Kuna maeneo mengine mbele kwa jeshi yako wazi. Kwa nini iwe makaburi ya Waislamu tu? Kwa hiyo tunaona kama kuna udhalilishaji na dharau kwa dharau Waislamu. Tunaona kama hatuna uongozi. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi hatuko tayari kuongea nao, waje waongee na hao waliowaita, isipokuwa waje.
Ile eneo lilitoa marehemu babu.
Angalia kamera.
Ile eneo lilitoa marehemu babu. Babu akaja kipindi cha fariki walilisi wazee wetu, na baba vile vile alilitoa vile vile wakfu uendelee kuzikiwa tu kwa wale jamaa zetu wengine majirani na watu wengine wa mbali, kiasi ambapo tulipokuwa hawana eneo la kuzikia walikuwa wakija wakiomba nyumbani. Kama ile eneo lilitolewa kama kipande cha shamba kipindi hicho, walikuwa wanakuja wanajistiri wanazika mpaka sasa hivi. Katika utaratibu uliokuwa umefanyika ulikuwa unaendelea mpaka sasa hivi, isipokuwa kile kipindi cha utawala wa marehemu Rais Magufuli ndio alikuja kisheria kwa mnasaba kutaka kuweka standard gauge, basi walikuja kisheria na tuliwakubalia wakafanya hivyo. Lakini sasa leo tena tulipata mshtuko na swala hili lililotaka kujiingilia sasa hivi katika utaratibu, kwa kweli wengi sana tumekuwa tutambui, na ndio maana tumeshtuka. Badala ya kuliona ile tumeamua kuja kuweka nyavu na sinyenge hizo, na leo tumeamua kuja kufanya usafi. Na wale walikuwa wanataka kuja kufanya vitu hivi mpaka sasa hivi tumekaa hapa tunawangojea, hatujawaona bado. Lakini eneo liko katika utaratibu huo. Na wazazi kama wazazi kipindi hicho wameliacha katika eneo katika wakfu wa msikiti. Kwa hiyo msikiti katika taratibu zote sasa hivi ndio unaendelea kusimamia katika masuala yote hapo. Salama.
Jina.
Mimi naitwa Msiba Aeshi Osmani.
Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu wanahabari, ni kwamba kwanza tunashangaa na tunashtuka, na kwa taarifa tulizosikia kwa kweli kitendo hiki cha aina hii tunakilaani. Mimi ni miongoni mwa wenyeji wa hapa Gongo la Mboto na ninao maiti ambao wamezikwa eneo hili. Kwa taratibu za Kiislamu, maeneo kama haya yanamilikiwa na vituo vya Kiislamu, na miongoni mwa watu wanaomiliki hapa ni msikiti wa Ijumaa, msikiti wa Mashine ya Maji, msikiti wa Mzambarauni, kwa sababu Waislamu wote wa nje na wenyeji wakipatwa matatizo, wamefiwa, wanakuja kuomba kwenye uongozi, kama ambavyo wenye ardhi walishaliweka kwenye chini ya mamlaka ya uongozi. Kwa hiyo wanaokuja kuzika wanaomba pale, wanaruhusiwa, wanakuja kuzika. Haina maana kwamba Waislamu hawataki maendeleo. Waislamu ni watu wa kwanza wanaohitaji maendeleo. Lakini maendeleo yenyewe yakoje? Maendeleo yenyewe yanakwendaje? Utaratibu wake ukoje? Kama ambavyo imekwishaelezwa huko nyuma kwamba walipokuja kwa kutaka maendeleo kupitisha standard gauge waliruhusiwa na wakapita. Je, utaratibu huo uliotumika kipindi kile leo uko wapi? Lakini pia haina maana kwamba wale ambao walizika hapa, waliokuja wakaomba hapa wakazika, ina maana ndiyo sasa walipewa hati miliki ya kwamba hili ni eneo lao. Hapana. Inawezekana kama mtu aliyezika hapa kesho na kesho kutwa akataka kuja kuiondoa maiti yake hapa, anaruhusiwa kuja kuiondoa. Akiondoa, ardhi inabaki pale pale, kwamba ardhi hii mamlaka yake, uendeshaji wake, usimamizi wake unabaki kwa viongozi wale wale wa misikiti hii mitatu. Na yeyote atakayekuja kufanya jambo hili, kukiuka, kutopitia kwenye chaneli hizi, inaonekana kwa kweli ni dharau. Na kwa kitendo hiki, kwa Waislamu wa Gongo la Mboto tunaowajua, tunaosali nao, tunaoshirikiana nao katika mambo mengi, watalilani kesho, leo na kesho na kesho kutwa. Na yeyote ambaye anajua kwamba kazika hapa, anaheshimiwa, anayo mawazo yake, anaweza kayaleta, yakasikilizwa, tukajadili, tukafikia muafaka, lakini si uvamizi. Hiki ni kitendo kinachoitwa ni uvamizi. Na kwa kweli kamwe kamwe kwa njia hizi, kwa taratibu hizi hatuwezi kufika. Na pengine Sisi tunajua serikali yetu ni serikali sikivu, serikali ambayo inapenda amani, na sisi Waislamu, Uislamu wenyewe ni amani. Sisi ni watu wa amani, tunahitaji amani, na ndiyo maana taratibu zote hizi zimechukuliwa kama mlivyoziona, zimechukuliwa kwa sababu ya kulinda amani, na tutaendelea kuheshimu amani, na tunajua nchi yetu inafuata sheria, tutaendelea kufuata taratibu za kisheria. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.